Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik fi dawrati al-Qur'ani al-Karim Dhikri Only Academy. Tunaendelea na darasa yetu ya tilawati al-Qur'an katika juzu amma, na leo tupo katika Suratul Ikhlas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Sio samad, sa sa samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kuna baadhi ya vitu vya kunot hapo kutokana na namna walivyoiandaa hichi kitabu cha mtu kujifunza kusoma. Chini tutaona kwamba kuna herufi za kalkala. Herufi za kalkala zitakuwa zimezungushiwa alama ya bluu. Hii hapa amekuandikia kalkala. Herufi zake zitakuwa zimezungushiwa kialama cha nini? Cha bluu. Na herufi za tafkhimu zitakuwa zimezungushiwa kialama iko hapo. Kwa hiyo tuangalie hapa herufi za kalkala, zile herufi za kugonga zikikaa mwisho zinakuwa unaongeza kule kugonga kwake yani. Unaona hapa mwisho hiyo letter D ambayo imeandikwa hapo, qul huwallahu ahad, sio ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sawa eh? Hivyo. Na hiyo kul huwa Allah, Allah inasomwa hapo kwa tafhimu, kwa kujaza mdomo yani. Sawa. Haya, lafdhul jalala hiyo tulisema hukumu yake. Tuje tuangalie katika msahafu wetu wa kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mtu sikike la la, so bismillah, bismillah, chini ya meno ya mbele hapa la la. Bismillahi Rahmanir Rahim, sio Rahmani Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Hapo unaona dali dhammatain dun, lakini kwa nini tuseme kul huwallahu ahadun? Naona tutakuja kujifunza katika stopping places, zile sehemu za kusimama katika darasa za mwisho za tajwid katika level ile ya advanced tulizoziandaa. Basi darasa za mwisho mwisho zile tutakuja kuona namna gani ya kusimama mwishoni mwa sentensi kunapokuwa lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Naam. Alafu tuangalie tukisoma kwa msahafu wa tafsiri wa kawaida huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema, huwa Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu, ahade, mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, yeye yani Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki as-samad, kukusudiwa. Yeye ndo anatakiwa akusudiwe na viumbe vyote, yani kwa kumwabudu, kumuomba, kumtegemea, wote maksadi yetu yeye ni kwake. Allahu samad, yeye ndo anatakiwa kukusudiwa. Lam yalide, hakuzaa. Lam yalide, hakuzaa. Walam yulade, wala hakuzaliwa. Ni maneno mazito sana ambayo yanatutofautisha sisi na wengine wote. Hakuzaa wala hakuzaliwa Mola wetu Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Walam yakul lahu, sio walam yakun lahu. Kuna hukumu za tajwidi hapo vizuri kabisa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa jitahidi kuirudia kuisoma na kuishika maana yake. Unaweza ukaweka pause video alafu ukapiga screenshot ukawa unakumbuka. Katika maelezo asema Sheikh, baadhi ya makafiri walimtaka mtume awasifie Mwenyezi Mungu, ikashuka sura hii ya kumtakasa Allah na kila namna ya shirki. Shirki ni namna nne. Shirki ya kuitakidi kuwa Mungu ni zaidi ya mmoja, hiyo ni shirki kama walivyokuwa makafiri wa Maka. Kuna shirki ya kuitakidi kuwa yuko mwenye uwezo wa kufanya jambo ambalo kwa hakika hakuna aliwezaye ila Allah, kama kunyesha kwa mvua, kuja kwa mabalaa yoyote hayo. Kuna shirki ya kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana fungamano baina yake na viumbe vyake kama waitakiavyo au wamasihia. Na kuna shirki ya kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mfano katika dhati yake na sifa zake kama wanavyoitakidi Mayahudi na wengineo. Kwa hivyo iko hivyo, na jaribu kuisoma hii na utusomee kule katika WhatsApp au darasa zetu tunazoendesha kwenye system. Kama hujajiunga na darasa zetu za kukufundisha wewe kama wewe au hizi masaf hauna, basi utatuona kwenye WhatsApp kwa namba +255 alama ya kujumlisha 255 713 22 57 02 au 0685 30 37 27. Usisahau kusubscribe katika page yetu hii na kushare na wengine. Leo tupo, kesho hatupo. Fajazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah.